Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Rais Samia amemteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ameteuliwa kuwa waziri wa Afya, na kabla ya uteuzi huu Mhagama alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Balozi Pindi Chana ameteuliwa kuwa waziri wa Mali Asili na Utalii, na kabla ya uteuzi huu Chana alikuwa waziri wa Katiba na Sheria. Anachukua nafasi ya Angela Kairuki ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais. Uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama rufani, Rais Samia amemteua Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na kabla ya uteuzi huu Bwana Johari alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Dr. Eliezer Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Dr. Wilson Mahera Charles amehamishwa kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia misaada ya elimu ya msingi na sekondari. Mtazamaji, zipo teuzi nyingine ambazo zimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasi tutakuletea hivi punde. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.